Hery Sanga. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika kitabu cha Utalii wa Fikra. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Kabla Hujapata Unachokitaka Kitake Unachokipata. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Usiposhangaza Utashangazwa. Lakini pia nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Nyundo ya Uongozi. Kwa ambaye anahitaji uongozi anaweza akasoma kitabu hicho. Lakini pia nianze kumshukuru mkuu. Nashukuru wakati wote tumekuwa tukiwasiliana. Yani inakuwa usiku kwa kweli, nasema nashukuru sana.
Asante. Karibu.
Samahani kwa kukusumbua, maana wakati mwingi inakuwa ni wakati wa jioni.
Uwe na amani.
Asante sana. Nishukuru mkuu pia, Mungu akubariki sana. Walimu pamoja na kila mtu aliyeko mahala hapa, Mungu awabariki sana. Wazazi na wageni waalikwa, kila moja hongereni kwa kuwepo na ninashukuru kwa uwepo wenu. Wanafunzi ambao ndo nyinyi leo tupo kwa ajili yenu, nasema Mungu awabariki sana. Hongereni sana. Lakini kwangu mimi nilivutiwa sana na kipaumbele cha Vanessa kwa sababu wao ni taasisi ambayo inasaidia jamii. Hata mimi ninakotoka ni mtu ambaye anasaidia jamii. Mimi ni rais wa taasisi moja inaitwa AIC, Alama International Company. Hii ni taasisi ambayo inajihusisha na kununua na kuuza mawazo duniani, ambapo mwanzilishi wake ni mimi na ninafanya kazi na watu wengi kwenye viunga vya nchi yetu na nchi za jirani. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa Mission of Africa. Imekuwa ni heshima kwangu kuwepo mahala hapa siku ya leo. Lakini langu kubwa zaidi ni kwa wanafunzi ambao kwa ajili yenu tupo mahala hapa. Mnapaswa kujua kabisa kwamba taifa limewekeza kwenu, shule imewekeza kwenu, wazazi wamewekeza kwenu, na nyinyi mmejiwekeza kwenu nyinyi wenyewe. Kila mtu anapokuwa anasoma hatakiwi kujua kwamba mimi napaswa kusaidiwa. Unatakiwa kujua kwamba wewe ndiwe wa kusaidia na sio wa kusaidiwa. Dunia hii inahitaji msaada, na msaada mtu wa kuisaidia dunia ni sisi wenyewe. Kila mtu anapaswa kujua kuwa yeye anapaswa kuwa sehemu ya kuisaidia dunia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuisaidie dunia kwenye kuondoa ujinga. Leo hii unapoangalia hii shule ipo hapa kwa madhumuni makuu kama matatu kama alivyoongea Mwalimu Nyerere. Lakini dhumuni kubwa kabisa ni kuondoa ujinga, ambapo kulingana na Albert Einstein ambaye kuzungumza katika vitu ambavyo vinadumu milele, alisema ni vitu viwili. Kitu cha kwanza alisema ni ulimwengu, lakini akisema katika ulimwengu sina hakika kama ulimwengu unadumu milele, ila upumbavu unadumu milele. Na mimi naungana naye, upumbavu unadumu milele, lakini wewe usiwe sehemu ya hao wapumbavu. Wajinga wako wengi na ujinga unaondoka. Kama kweli umesoma tangu kidato cha kwanza mpaka leo uko kidato cha sita na unawaza kuendelea, basi wewe na imani utakuwa msaada mkubwa na unaenda kuwa kielelezo kikubwa cha Vanessa Secondary School mahala hapa, kwamba wewe walifanikiwa kuondoa ujinga kwa kadri walivyoweza, na unawasaidia na kuwaondolea watu wengine ambao wako tayari kuondokwa na ujinga ambao wewe unaweza kuondoa. Lakini wakati huo huo tunaposema ujinga unaondoka, unaondokaje wa ujinga? Ujinga unaondoka kutokana na kusoma. Kusoma usiishie tu kusoma shuleni, kama hivi umesoma hapo umeishia hapa hapa. Hapana. Mimi baada ya kuhitimu elimu yangu ya darasa la saba nikaendelea nikaenda kuhitimu chuo kikuu. Sikuishia kusoma hapo, niliendelea, niliendelea, niliendelea na mpaka leo ninaendelea kusoma. Bado niko mtaani ninaendelea kusoma na ninaendelea kusoma. Lakini tukikaa na wewe unaona kama unanipa tano tu, si ndio? Ndio washikaji hapo, unanipa tano, lakini Inawezekana wengine hapa mimi ni babu yenu, sio baba yenu. Lakini kwa sababu ninajitunza, ninajua kusudi langu ni nini. Mimi nilipogundua kwamba mimi napaswa kuwa sehemu ya kuisaidia dunia, cha kwanza nikaamua kutokomeza ujinga, nikaanza na mimi mwenyewe. Nikaanza kusoma vitabu, kwa sababu siri kubwa ndugu zangu, unapoona dunia hapa ilipo leo hii, dunia ilikotoka imetunzwa, maarifa yote ya ulimwengu yametunzwa kwenye maandishi. Ukiangalia hata tunaosoma Biblia tangu zamani hizo, hata tunaosoma msahafu kwa maana Qur'an tukufu, miaka hiyo, kipindi cha kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, kipindi cha kina Musa, kipindi cha Yesu, maandiko yote yamehifadhiwa, maarifa yote yamehifadhiwa kwa maandishi. Ni watu wachache sana waliotunza maandishi. Na sisi, mimi nikaona niwe sehemu ya hao wanaotunza maandishi. Maarifa nilionayo nikaona nisiache vivi, niandike, yawe sehemu ya watu watakaoishi, wajue kwamba kuna mtu amewahi kuandika neno moja na neno hilo likanisaidia mimi, likamsaidia na mwingine na mwingine na mwingine. Na imani kwamba wewe ambaye uko hapa leo hii, kumekuwa na mashindano ya kuandika. Nashukuru sana kwa wote mlioshiriki, kwa sababu kuna kitu mmekifanya. Na sio tu kushiriki kuandika, tutakwenda kupata mshindi hapa, lakini mimi naamini wote ni washindi, kwa sababu ukishaamua kushindana wewe ni mshindi. Ukishaingia kwenye mashindano wewe umeshashinda. Swala la nani ameshinda nani ameshindwa, hii ni jambo ambalo lisipewe kipaumbele sana. Wewe kuwa mshindani, wewe umeshashinda. Kwa hiyo kama tayari umeshashinda, tunataka kuangalia matokeo ya ushindi wako huko mtaani. Wako watu wengi anasema mimi nina elimu ya form 6, nina degree, mimi nina PhD. Sawa, zote ulizonazo zinasaidia nini kwenye jamii? Tafsiri nzuri ya elimu sio kujua wewe una cheti chenye hadhi kiasi gani. Tafsiri nzuri ya elimu ni kujua wewe elimu yako umeelimikaje. Na kuelimika ni jinsi unavyoyamaster mazingira unapokuwa mtaani. Unatafsiri vipi kile ulichokijifunza kutoka shuleni na jamii inanufaika na nini? Natoa pongezi kwa mkurugenzi pamoja na uongozi pamoja na wote walioko hapa shuleni. Nimeona hapa wanasema tunasomesha watoto 70 na mpaka sasa wamefikia 800. Jamani, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa mno. Jambo hili hata kama wewe ni mzazi unasomesha, unaweza ukaona wakati mwingine ni jambo zuri kuja mahala hapa, kwa sababu unapokwenda kutoa msaada unaonekana na una support jambo linaloonekana na unakuwa sehemu ya watu ambao wanasaidia watoto yatima. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, ingawa wao hawajaomba, ila tunapaswa kufanya hivyo. Na mimi naahidi kwamba jambo hili, ingawa kwenye risala hawajaweka, mimi napaswa kujitafakari. Nitachukua changamoto ambazo nimeziona na nitafunga safari ya kwangu kuja kuleta kile ambacho naamini kitakuwa msaada kwa wanafunzi na kwa shule ya Vanessa.
Safi, wape makofi na vigelegele kwa wazao.
Watoto au kwa wanafunzi ambao mko mahala hapa na wale ambao mnasikiliza kwenye vyombo vya habari na mtakuja kuangalia kwenye vyombo vya habari, ni jambo zuri sana kujua. Ameongea kiongozi hapa kwamba watoto wasikae wapweke kwa sababu ni yatima. Jamani, duniani kila mtu amezaliwa yeye ndo awasaidie watu. Usiwe mpweke wa kutegemea kwamba utasaidiwa. Kulingana na Mahatma Gandhi amewahi kusema, wewe unapaswa kuwa hayo mabadiliko ambayo unataka kuyaona duniani. Kama kuna mabadiliko unataka kuyaona duniani, unatakiwa wewe ndio uwe hayo mabadiliko. Yaani uanze kubadilika, dunia ianze kujifunza kutoka kwako, ibadilike kupitia wewe, sio wewe ubadilike kupitia watu wengine. Ukibadilika kupitia watu wengine, utakuwa wao, hutakuwa wewe. Maana kila mtu katika ulimwengu huu ana ndoto ya kwake, na hiyo ndoto sio mzigo. Usiitwe ndoto yako kuweka chini halafu ukabeba ndoto za watu wengine. Utakuwa mtu ambaye Hawezi kutimiza kwa ufasaha, kwa sababu kile ulichonacho moyoni mwako kitakuwa hakiwezi kutimizika sawasawa kwa 100% kama vile ambacho ungetimiza kilicho chako. Kwa amini kwamba wewe unaweza, amini kwamba unatosha. Ukishaanza wa kukusaidia watakuwepo. 9, lakini ndoto zangu zilianza 2004. Nimeanza peke yangu. Watu walikuja watu kunisapoti. Niliita kama jamaa zangu kama watu 8 hivi. Tukaenda tukakaa sehemu moja, nikalipa hoteli, tukakaa. Wakati huo kumbuka mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Nimeacha kazi mwaka 2004. Hapo ndo naacha kazi 2004 naacha kazi. Ni mtumishi wa serikali, nimeacha kazi kwa sababu nimeona kuna baadhi ya ndoto zangu haziwezi kutimia. Kwa sababu mimi nahitaji kusaidia ulimwengu, lakini kuna kwenye lile eneo niliona siwezi kutimia. Nilipoita wenzangu tumekaa pale hotelini, waliona kama mimi ni kidogo akili zangu haziko sawa. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakakataa wakaona wamekataa. Tumekaa tunaongea, nimenunua vyakula, nimenunua vinywaji, watu wametuhudumia. Wakati ule nilitumia pesa nyingi zaidi ya shilingi 500,000 ambazo nataka tukae pale. Na wengine miongoni mwa niliowaalika hawakufika. Halafu wazo langu hata waliofika wenyewe walipuuza. Kidogo kidogo mmoja anaondoka mmoja, na mwingine anaondoka, na mwingine anaondoka, na mwingine anaondoka. Lakini ashukuriwe Mungu, hivi ninavyozungumza sio najisifu au natoa kashfa. Miongoni mwa wale waliokataa lile wazo wakati ule ambao nitaka tushiriki pamoja kuusaidia ulimwengu, muda huu ni wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye taasisi yangu, ni waajiri wanaolipa mshahara. Sasa hebu angalia, wewe unatoa wazo, wanaona ni la kipuuzi, wanaondoka. Inapita miaka kama 10, wanakuja kuomba kazi kwenye wazo waliolikataa. Natamani muwe nyinyi sasa. Yako mawazo mnaowaza leo kuwa nyinyi muwe ndio wakurugenzi wa mawazo hayo. Msiangalie ni nani wa kukusaidia. Mimi nilipoanza watu walijitokeza mmoja baada ya mwingine. Sikuwa na fedha kwamba nina mamilioni ya fedha, hapana. Ila niliamini katika nguvu ya wazo kwamba wazo hili litaenda, madamu watu wanahitaji kusaidiwa na mimi nina uwezo, nitawasaidia. Watu walipoona juhudi zangu wakaamua kunisaidia. Paulo mtume anasema akina Kefa na kina Yohana walipoona nguvu iliyo ndani yangu, walipoona talanta yangu, waliamua kunisaidia, walinipa mkono wa kuume. Watu wako tayari kukusaidia wanapoona unaanza kufanya kazi, unaenda. Lakini kama umekaa unahitaji msaada, hakuna kukusaidia. Na usiombe msaada kwa watu, nisaidieni. Onyesha kufanya jambo. Unaposhindwa watu wanakuuliza umeshindwa kufanya nini. Na hii sio tu kwa wanafunzi, hata kwenye maisha ya kawaida. Mimi ukiingia kwenye mitandao kijamii, hata kwenye vitabu vyangu, ni mtu niliyedili sana na maisha, kwa sababu ninajua changamoto za maisha ni nini na hali ngumu za maisha zinapowafika watu zinakuwa zinafanya nini. Hata walio kwenye imani, wachungaji wanapatwa na mambo magumu, washirika wanapatwa na mambo magumu, lakini sisi tuliojaliwa kuwasaidia watu tunahitaji kuwasaidia kwa kadri tunavyoweza. Hata kama huna chochote cha kuwapa, anza kusaidia kwa vile unavyoweza. Ukiweza kwa 500 anza, ukiweza kwa wazo anza, anza peke yako, wengine tutakuja baada ya kuona unafanya. Lakini ukitaka utoe wazo, watu wenye mawazo mazuri wapo. Tukisema tuandike proposal hapa, watu wanaandika bwana, watu wanaleta mawazo, lakini watu hatutaki mawazo, tunataka watu wanaoanza kufanya mambo. Kwa hiyo ninyi wenzetu ambao tumesema taifa linawategemea, wazazi wanawategemea, shule inawategemea na ninyi mnajitegemea, lazima mjue siku zinazokuja. Hapa sasa hivi hamna watoto, mtakwenda kuwa na watoto huko mbeleni, mtakuwa na familia zenu, lakini mtu pekee ambaye atakuwa huko mbele anakutegemea ni wewe mwenyewe. Maana baadaye utazeeka. Ukishazeeka Usitegemee kuwekeza kwa watoto kana kwamba watoto peke yao ndo watakusaidia. Hata kama umesomesha huyu mtoto uliyemsomesha, unamsomesha kwa ajili yake, asiwe mzigo kwa yeye mwenyewe. Akishapata elimu, ameelimika vizuri, anaweza akakusaidia. Lakini ukijitambua kwa hiki ninachokizungumza, huko mbele anaweza siwe msaada, lakini wewe lazima utabaki wewe mwenyewe. Utapaswa kula nguvu uliowekeza ukiwa kijana, nguvu uliyowekeza wakati ule unaanza kula mafao ya nguvu yako mwenyewe. Sasa ni wakati wa muhimu sana kuangalia dira ya unakokwenda. Unakwenda wapi? Unataka kufanya nini? Wewe unataka kuwa nani? Anza leo kuwa vile unavyotaka kuwa baadaye. Unapoendelea kutembea leo ndiyo majibu ya wewe huko baadaye. Ninapoona leo mko kidato cha sita na mnahitimu hapa, mimi nafarijika sana kwa sababu nimepita hapa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mimi nimepita hapo mlipo ninyi leo. Lakini ninachotaka kuwatia moyo, unapotaka kuwa mtu mkubwa, anza ukubwa leo. Unaitaka PhD, anza leo. Manake kule tunakwenda kuithibitisha kile tulicho nacho. Una wazo liko ndani ya moyo wako, hilo wazo ndo unaenda nalo kulisoma, na unapoendelea kusoma, kwa sababu tayari umekuja shuleni una ndoto. Na hapa sasa hivi mmehitimu, na wengine wako hapa nimeona wanafanya maigizo mazuri sana, wanaendelea kusoma shuleni. Ninyi mnapoondoka hapa, urafiki wa shule 90% umeisha. Mimi wanafunzi wenzangu tuliohitimu nao A level, sikumbuki hata moja kama kuna moja ambaye bado niko naye katika mahusiano ya urafiki, sikumbuki. Kama yupo basi nitakuwa nimemsahau, atanisamehe. Lakini ninachokumbuka ni kwamba sikumbuki. Urafiki wa shuleni unaishia shuleni. Rafiki namba moja ni masomo yenyewe, maana ndiyo aliyokuleta. Na unaposhikilia masomo, jua kila mtu anapaswa aingie kwenye wazo lako la kufanya wewe ufanikiwe kusoma na kufika kwenye ndoto yako ya kufanikiwa, kufaulu na uendelee hata kufikia malengo yale ambayo wewe, wazazi na ndugu wanataka uyafikie. Ukiona kuna mtu yoyote anakwenda kinyume na malengo yako, achana naye. Ukiona mtu anataka kwenda na wewe, huyo enda naye. Hapa shuleni ni sehemu ya uwanja wa watu kuelekea kwenye ndoto zao za maisha. Ninyi ambao leo mnahitimu mahala hapa, mnapokuwa mnatoka hapa, msijisikie simanzi. Watieni moyo wenzenu ambao bado wako mahala hapa, washukuruni walimu. Ziko changamoto nyingi, kuna wakati alikuchapa fimbo, yote ilikuwa ni kukunyosha uweze kufikia ndoto zako. Lakini wangekubeba beba, wasikupige, wasikuchape, wasikupe adhabu, wasikukanye, kuna mahala fulani wangekuwa hawajakutendea haki. Kwa hiyo usiondoke na yale manunguniko kwamba fulani, mwalimu fulani alikuwa hanitaki, alikuwa ananichukia. Elewa kwamba kila lililofanyika lilikuwa ni sehemu ya kukujenga na kukusaidia uweze kutimiza ndoto zako. Usiweke chuki, usiweke simanzi, usiweke jambo lolote moyoni mwako. Ondoka kwa furaha na amani, na uendelee kuiombea shule na kuisema vizuri. Na kila fanikio lako unalolipata huko mtaani, sema ni kwa sababu ya Vanessa nimekuwa hivi. Unajua, unaweza usielewe nafasi ya mwalimu. Unaweza ukalaumu maneno machache au mambo machache unayoyalaumu, lakini mwalimu ana nafasi kubwa sana ya kuharibu dira ya kwako katika maisha yako. Kwa muda mchache aliyopewa, ana nafasi kubwa sana ya kuharibu. Ukiona umetengenezeka, basi amini kwamba yeye amekuwa mchango mkubwa sana. Tunahitaji kuwaombea, na kama kuna zawadi, kafunge zawadi yako hata kwa wakati wako. Nenda kwa mwalimu wako wa somo, mshukuru kwa maisha yote mlioishi miaka miwili mitatu. Mshukuru mwalimu, nashukuru sana kwa ulivyonilea. Unajua, ukitaka kujua kwamba hili jambo ni gumu, kaa wewe kwenye nafasi ya kuwa unategemewa na watu wengine. Ukikaa kwenye nafasi ya kutegemewa, ndipo utajua kwamba kutegemewa kuna changamoto. Itoshe tu kusema ninawapongeza kwa yale mliyoyafanya, ninashukuru kwa ushiriki wenu. Hivyo vitabu nategemea kabisa baada ya kuvisoma Kila mmoja atakaposoma cha mwenzake atajifunza kwamba kuna nini. Na ningependa sana ikiwapendeza, kama itawapendeza, vitabu hivi mngevitumia kupata mawazo mazuri, tutengeneze kitabu kiwe cha kitoke hapa kwamba iwe kumbukumbu, wanafunzi fulani walifanya jambo fulani tukapata kitabu.
Asante, makofi na vigelegele kwa
Unajua hii hata wanafunzi wenyewe ukipitwa sema na mimi niwahi kushiriki hili jambo, mimi ni sehemu ya jambo hili. Walimu kwenye zama zetu, hata ikija kuzeeka, maana watu tunapita lakini maandiko yanabaki. Unaweza hata tunatembea mkongojo, hichi kitabu niliandika mimi. Unajua ni heshima kubwa sana. Neno lako moja liko pale. Ni heshima zaidi ya tunavyozungumza, lakini likipata kibali nitashukuru. Kwa hiyo hilo nadhani ni pendekezo langu, lakini wakati huo huo ninyi kama waandishi sasa, vitabu hivi mlivyoviandika, ningependa mimi kama miongoni mwa waandishi wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, vitabu vyangu ambavyo nimeviandika, ukienda kwenye stationery kubwa zote Tanzania utavikuta. Ukienda kwenye maktaba ya taifa vitabu vyangu navikuta. Sio kila kitabu utakachokikuta mtaani utakikuta kwenye maktaba ya taifa, hapana. Ila vitabu hivi nilivyokutajia vilivyoandikwa na Dr. Hery Sanga unavikuta. Natamani kuona mwingine anayefuata kuwa mwandishi bora ni wewe. Tunavikuta vitabu kwenye maktaba ya taifa. Hii iwe chachu kwamba kwa nini nisiwe na mimi ni miongoni mwa walioandika vitabu bora, kwa sababu mawazo ulio nayo ni mengi na ni mazuri. Lakini kiofisi nitakuja rasmi niweze kuleta kile ambacho naona ni sahihi kwako, kwa shule na kwa walimu pamoja na wanafunzi. Itoshe kusema Mungu awabariki sana. Asante sana.
Alama Media.
Hayawi hayawi leo yamekuwa. Najua wale wote waliokuwa wameshiriki mashindano haya saizi moyo unadunda dunda hata kama kuna mvua, si ndio? Sasa mashindano haya yaliandaliwa na Vanessa Women Mission, wanawake wote wanaofanya kazi katika shule ya sekondari Vanessa. Lakini hatukuwa peke yetu, tulikuwa na mdhamini wetu mkuu ambaye anaitwa Shuri Agrifarm Limited. Kwa sasa naomba nimtambulishe, tumjue Shuri Agrifarm Limited ni nani kwanza kabla hatujaendelea. Naombeni nisikilize, hii mvua itapita tu. Mwanzilishi au founder wa kampuni hii si mwingine bali ni mama yetu mpendwa, mama la mama, mama mwenye maono yake.
Wapi makofi na vigelegele kwa mama?
Naombeni nipige makofi. Form 6, nipate makofi.
Wow! Weka makofi na vigelegele kwa shule. Aha.
Mama la mama mwenyewe Bi Shuli, Madam Shukrani Gideon yuko hapo mbele yenu.
Sasa yes. Ndio.
Lakini hakuwa peke yake, anashirikiana na mkurugenzi wetu ndugu Stanley Ngangaruma, lakini pia akiwa na Zefania Kang'ang'a, mtendaji mkuu hapa ameondoka kidogo.
Yes.
Lengo kubwa la Shuri Agrifarm ni kutoa ajira kwa vijana, hasa hasa wale tunaowalea wenyewe hapa pa Vanessa, watoto yatima wengi wamepata ajira. Mpaka sasa Shuri Agrifarm imeanzisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni mradi wa kilimo biashara kwa kufungua mitambo ya kisasa ya umwagiliaji maji hapa mkoani Mbeya, ambapo mazao kama ya mapapai Malkia F1 na pilipili mwendo kasi zimestawi vizuri na vijana wamepata ajira. Hivyo basi form 6 Na nategemea kwamba mwezi wa 10 mnaenda chuo, lakini mnamaliza mwezi wa 5. Hapa katikati, hebu karibuni Shuri Agrifarm muweze kujipatia kipato. Msiende na nguo za zamani chuoni. Njoeni mpate mfanye kazi, mnunue nguo, mnunue pamba, simu, ili mkienda chuo muonekane. Karibuni Shuri Agrifarm, tunatoa ajira. Lakini pia Shuri Agrifarm ina mradi mwingine ambapo tumeanzisha kiwanda cha kusindika mazao ikiwemo Chili Sauce, ambapo tunatengeneza Shuri pilipili. Tunazo hapa, ziko pale, kuna mtu anauza. Vijana wengi wameajirika kwa kupitia huu mradi ambapo tunawapatia ujuzi wa kusindika pilipili, mbinu za masoko, hasa na yatima waliohitimu Vanessa Sekondari, tuko nao wengi pale. Pia Shuri Agrifarm imeendesha mradi wa kutengeneza sabuni za kuogea zinazotoka kwenye matunda, kama vile ndizi, embe, sabuni za viazi mviringo, sabuni ya mchele, sabuni ya bamia, sabuni ya nyanya, sabuni ya karoti na kuendelea. Lakini pia kupitia huu mradi vijana wengi pia wamepata ajira. Kubwa zaidi, Shuri Agrifarm imeweza kudhamini shindano hili ambalo sasa hivi tunaelekea kuwapata washindi na maokoto ya kutosha, tuzo za kutosha zitamiminika. So nategemea kwamba ukiitwa jina lako unakuja unasogea mbele hapa. Pia Shuri imedhamini mradi wa uandishi wa vitabu ambapo kupitia wanawake wote wa Vanessa Sekondari tumeungana na kuandaa shindano ili tuweze kuibua vipaji mbalimbali. So leo hii tunaona akili ya dhahabu kama title yetu ya kitabu chetu. Akili ya dhahabu ipo kwa mama, haipo? Unaiona hauioni? Yeah, akili ya dhahabu tunaipata kwa mama yetu, mama ya mama, jembe mwenyewe. Akituinua sisi wanawake kama mnavyoona hapa nimependeza. Kwa ajili ya huo mradi. Mratibu mwenyewe, hebu ashumu maokoto kiasi gani ninapata. So ametuinua ili tuweze kuinuka. Kama unavyojua mwanamke miliki pesa. Sasa bila kupoteza muda, nimeongea mengi. Bila kupoteza muda nitaenda moja kwa moja kuwasoma washindi. Lakini kama tulivyotangaziwa kwenye tangazo letu, kwenye hii shindano kulikuwa na wanafunzi washiriki, lakini pia kulikuwa na stafu. Hivyo basi nitaanza kuwasoma wale walimu walioshiriki kwenye hili shindano, kuanzia mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Lakini pia sitasita kutaja zawadi ambazo watazipokea kuanzia mshindi wa kwanza, wa pili na mshindi wa tatu. Kinaitwa Ndoto ya Yatima. Sasa katika wafanyakazi ambao walikusanya kazi walikuwa au washiriki tunawaita sasa hivi, walikuwa walimu watatu, ambapo walimu wawili ni walimu wa sayansi na mwalimu mmoja ni mwalimu wa ati. Hebu guess, hebu niambie ni nani atachukua zawadi hapo kati ya watu wawili? Ni mimi? No. Walimu wa sayansi au mwalimu wa ati? Ni nani atachukua? Ati, eh? Wacha nikusurprise. Okay. Mshindi wa kwanza ni mshiriki namba mwenye kuponi ifuatayo.
Yes. Dun, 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 dun.
VWM 0 3 1.
Wow. Yes. Yes. Wapi makofi na vigelegele? Si mwingine ni nani? Mtaje majina pia.
Na si mwingine ni mwalimu Rafael D.
Wapi vigelegele?
Lawa RD mwenyewe.
Unakuja mwalimu Lawa. Twende studio namna hiyo. Aha. Vigelegele. Twende. Aha. Wow. Aha. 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 Aha.
Unapita.
Yes, karibu hapa. Twende. Asante mwalimu kwa hekima kabisa.
Na huyu mwalimu ni mwalimu mkongwe, mwalimu wa mashughuli wa mathematics, hesabu.
Angalia picha, nikupicha tafadhali.
Anazipiga mimi na amekuwa mshindi wa kwanza.
Yes.
Yeye mliniambiaje?
Asante, wapi makofi ya vigelegele.
Mwalimu huyu mshindi wa kwanza amepokea kiasi cha pesa taslimu za Kitanzania shilingi 120,000.
Ndio. Mwalimu anahitaji ulinzi kwa kweli. Aha.
Mshindi wa pili ni mshiriki namba VWM 030 030. Huyu ni mwalimu wa chemistry na mathematics na sio mwingine ni David Mwasajobe.
Wapi? Wapi Mwasajobe? Kuna studio. Aha. Wapi Mwasajobe? Hey. Twende. Aha. Twende, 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 twende. Wapi Mwasajobe? Aha.
Mwalimu wetu mshindi wa pili amepokea kitita cha shilingi 90,000 za Kitanzania.
Yes. Wow.
Wetu namba VWM 088 na sio mwingine ni Madam Deborah Emmanuel. Yeye ni mshindi wa tatu.
Wapi Madam Deborah?
Apigiwe makofi.
We Madam Debo.
Yeye amepokea kitita cha shilingi 80,000.
Yes. Asante.